Zitakuwa bayana siri.
Bismillahi wa hamdihi alhamdul abar arjuka ya adlu al-ighathati wadh-dhafar mutawassilan bil ismi al-a'zam bal bikulli ismin ata lillahi nallah aw khabar وكذا بأسماء سمت مكنونة في علمه لم يدرها إلا الأبر. يا رب يا الله يا ذا الجود يا غوثاه يا رحمن عز المصطبر أنت الرحيم بنا فيا ملك أغث بالنصر يا قدوس دمر من كفر أنت السلام المؤمن المهيمن والعزيز مغثنا بحرا وبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, awalan usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Na wahusia nyinyi na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hakika yeye ni mwenye kufaulu. Mada yetu ya leo tutazungumzia ahamiyatu ta'lim fi dunya wal akhirah, umuhimu wa ilmu duniani na akhira. Ndugu zangu Waislamu, ilmu ina umuhimu sana duniani na akhira, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslimat. Amesema kutafuta ilmu ni faradhi ama ni lazima kwa Muislamu mwanamume na mwanamke. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hata yeye alifundishwa na Jibril alayhi salam, ambayo ndio sura ya kwanza kushushiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiambiwa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, soma kwa jina la Mola wako ambaye amekuumba. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu na tone la damu. Alladhi 'allama bil qalam, ambaye amefundisha kwa kalamu. Allama al insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu lile ambalo halijui wala halitambui. Sasa ndugu zangu Waislamu, huwezi kuishi kwa raha duniani kama una ilmu. Haya maisha yote yanayoendeshwa nchini kwetu hapa ni ilmu. Hata hayo mabaraza ya mabunge yanayokaa huko ni ilmu, ndio anafanya nchi yetu inakuwa kwa salama na amani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema tena katika hadithi yake, man salaka tariqan, mwenye kuitafuta njia, yaltamisu fihi ilman, hali ya kuwa ni mwenye kuitafuta katika njia hiyo ilmu, sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi mtu huyo njia ya kwenda peponi. Hizo ndio fawaida za dunia na akhira. Ukiwa na ilmu duniani upati tabu, hal kadhalika akhira upati tabu. Sayyidina Umara ibn Abdul Aziz ana maneno yake ameyazungumza katika mambo manne ambayo unatakikana uchague katika mambo hayo manne. In istata'ta fakun aliman, ukiwa unaweza basi kuwa mwanachuoni. Neno lake la kwanza Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz anasema in istata'ta fakun aliman, ukiwa unaweza kuwa mwanachuoni. In lam tastati Fakum mutaalliman, ikiwa huwezi kuwa mwanachuoni basi kuwa mwanafunzi, kuwa ni mtu mwenye kujifundisha ilmu. Wa in lam tastati faahibbahum, ukiwa uwezi basi hayo yote mawili, kuwa mwanachuoni au kuwa mtu mwenye kujifunza, basi faahibbahum, wapende hao, kuwa ni mtu mwenye kuwapenda wanazuoni, usiwafanyie uadui, usiwakashfu, usiwasimange. Fakum muhibban, kuwa ni mpenzi wa wanazuoni. Jambo la nne anasema wa in lam tastati fala tubghidhhum, ukiwa yote huyawezi hayo basi usiwachukie, usiwaudhi, usiwabughudhi, usiwaudhi, usiwakere wanazuoni. Hayo ni maneno ya Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, anazungumza maneno hayo manne, mtu uchague mmojawapo. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu, Imam Shafi'i naye anazungumza katika kutia taukidi katika mambo ya umuhimu wa ilmu hapa duniani na akhira. Anasema raaitu alilma sahibuhu karimun, nimeona ilmu mwenye nayo, yani mtu aliyokuwa na ilmu ndio mheshimiwa, ndio mtu mtukufu. Walau waladatuhu abaun liam, anasema hata kama atazalikana na kizazi kinachodharaulika, hata kama utakuwa umetoka katika kizazi ambacho kinadharaulika wewe. Imam Shafi anasema raaitu alilma sahibuhu karimun, nimeona ilmu yule aliyokuwa nayo ndiyo mheshimiwa, ndiyo mtukufu. Fayajtamiunahu waraahu karai dha'nu, watamkusanyikia hao nyuma yake kama vile mchungaji, tatbauhu siwamu, kama vile mchungaji anavyofuatwa na vile anavyovichunga. Watakusanyikia hao kama vile mchungaji wale anaowachunga wanamfata nyuma. Wala urifa alhalalu wala haramu, tusingejua, isingejulikana halali wala haramu kama sio ilmu. Kwani ndugu zangu Waislamu, ukipewa historia na wazee wetu wa zamani, mambo yalivyokuwa huko, babu wa mababu zao, mtu alikuwa akioa wake 30, 40, 50, watu walikuwa wakitembea viuchiuchi. Lakini ilmu aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio imetufanya tumekuwa watukufu leo. Tunajistiri, tunavaa nguo za stara, tunalala sehemu za stara, mambo yetu ya siri tunayafanya kwa stara. Hiyo yote ni ilmu ndio iliyotufanya tuwe hivyo. Imamuna Shafi'i hajamaliza, anaendelea kusema katika maneno mengine tena, kwa sababu watafutaji ilmu wengi wakiona madhila ya utafutaji wa ilmu inafikia wakati kukata tamaa na kuacha. Sasa Imamuna Shafi'i anatukumbusha, anatuambia tasabbar ala murri aljafa min muallimin, vumilia, vumilia ukali wa walimu na matatizo na tabu unazozipata ili upate ilmu. Imamuna Shafi'i anatuambia tasabbar ala murri aljafa min muallimin, vumilia ule ukali wa mwalimu na matatizo na tabu unazozipata ili upate ilmu. Wa'lam, jua, anna rusuba alilmi, wa'lam, jua, anna rusuba alilmi fi nafarati, tambua kufeli kwa ilmu ni kule kukimbia masomo. Tambua kufeli kwa ilmu ni kule kukimbia masomo.
Ndugu zangu Waislamu, sisi sote ni wanafunzi hapa, kwani tutambue kabla ya kuendelea na haya mashairi ya Imamuna Shafi'i, juzi juzi kulitokea matokeo makubwa hapa nchini muhimu. Kulitokea mahfali ya BAKWATA Online Academy hapa jijini Dodoma, ambayo aliandaa Shekhe wa mkoa wa Dodoma. Lakini BAKWATA Online Academy mwanzilishi wake ni Mheshimiwa Mufti Abubakar ibn Zubair bin Ali wa Mbwana. Yeye kwa utaalamu wake na upanafu wake wa kufikiria katika kichwa chake, basi akaanzisha, akatafuta wataalamu. Wale wataalamu wakamshauri kuanzisha masomo ya BAKWATA Online Academy ambayo yana fani mbalimbali, yana ilmu ya tehama na uongozi na utawala bora, yana ilmu ya uongozi wa misikiti, yana ilmu ya mambo ya ujasiriamali, yana ilmu ya mbinu za usomeshaji wa walimu wa madrasa, yana fani mbalimbali tu, lakini nimestaja hizo chache. Watu wanasomea na baada ya muda wakifanyiwa mahfali kupewa shahada zao. Juzi tu ilifanyika hapa Dodoma mahfali ya kitaifa ilifanyika hapa Dodoma. Na tokea yaanzishwa masomo ya BAKWATA Online Academy, wallahi watu wamebadilika, hata BAKWATA yenyewe imebadilika, viongozi wake wamebadilika, mambo yanakuwa mazuri, na misikitini pia vurugu zinapungua kwa ajili ya masomo haya. Tukio jingine la pili, Mheshimiwa Mufti pamoja na jopo lake la Baraza la Ulama, kwa sababu mufti hawezi kusafiri safari zote hizo, ni kwamba anaruhusiwa na jopo lake la Baraza la Ulama asafiri. Basi anafanya ijtihadi mbalimbali kwenda sehemu mbalimbali akialikwa Morocco, Misri, Saudia, kote anaalikwa mufti na kote anapewa scholarship za wanafunzi kwenda kusoma. Alipewa scholarship 200 za wanafunzi kwenda kusoma Morocco. Juzi tu wamesafiri wanafunzi 41 kwenda kusoma Morocco kwa ufadhili wa hao wa Morocco. Kila kitu wamefadhiliwa na wa Morocco wanafunzi hao. Nikiwaeleza hivyo wanafunzi, msidhanie kwamba labda ni kama ni watoto wadogo wadogo. Wanafunzi ni mtu kama mimi hapa ambaye nahutubu, naswalisha, nategemewa, natoa durusi mbalimbali. Ni kama mimi ambao ni mashehe, wana sehemu zao, wanafundisha, wanatoa darasa, wanaswalisha, ni walimu wenye kutegemewa. Sasa mkiambiwa wanafunzi, msidhanie labda hata mimi mwanafunzi. Wameondoka zao kwenda kusoma huko, wameacha mambo yao aina mbalimbali hapa, wameacha majukumu yao aina mbalimbali, lakini wameona bora wadhalilike, lakini wakatafute kitu ambacho chenye manufaa yao na nchi yetu. Wameondoka juzi tu kwa ufadhili wa Morocco na kwa ijtihada za Baraza la Ulama na Mheshimiwa Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali bin Mbwana, kwa mabadiliko aliyoyaleta makubwa sana katika nchi hii kwa Waislamu wa Tanzania. Tunaendelea tena kusema maneno ya Imamu na Shafi'i. Anaendelea baada ya kusema tasabbara ala marri aljafa min muallimin, vumilia na usubiri ukali wa mwalimu na matatizo na tabu unazozipata ili upate ilmu. Wa'lam, jua, anna rusuba alilmi fi nafaratihi, jua kufeli kwa ilmu ni kule kukimbia masomo. Anaendelea kusema Imamuna Shafi'i, wa man fatahu at-ta'limu waqta shababihi, mwenye kuikosa ilmu wakati wa utoto wake, fakabbir alayhi arba'an liwafatihi, mpigieni takbira nne za salatul mayyit, kwamba yeye amekufa. Maneno hayo ndugu zangu Waislamu sio ya Imam Shafi, yapo mpaka katika Qur'ani.
Kwamba mwenye ilmu hajafa shekhe, anaokufa ni mtu ambaye hana ilmu. Kwa sababu gani? Mwenye ilmu kila analolifanya, ndugu zangu Waislamu, linabakia na linaishi katika maisha ya ulimwengu mpaka dunia inakwisha. Nadhani mnaona historia za mashekhe wote, mambo yao yanaendelea mpaka kiyama, na wanafunzi wao na wanafunzi wao na wanafunzi wao wanaotakia maghfira na kuwataja yao kila siku. Ndio maana ukaambiwa mwenye ilmu afi, ila mtu asiokuwa na ilmu ndio anakufa. Sasa katika ilmu, ndugu zangu Waislamu, lazima upate tabu. Ukizikwepa tabu za ilmu, basi ujue shekhe utakuwa mjinga. Imamuna Shafi'i anaendelea kusema, waman lam yadhuq dhulla alilmi sa'atan, yule ambaye hatoonja tabu za ilmu, yule ambaye hatoonja tabu na machungu ya ilmu saa moja tu, tajarra lidhulli ljahli tula hayatihi, ataonja ujinga wa maisha yake yote na uchungu wake. Ataonja ujinga wa maisha yake yote na uchungu wake. Mtu ambaye hatoonja tabu za ilmu saa moja tu, anaogopa kupata tabu. Ukipata tabu kidogo tu, umetingishwa kidogo tu katika masala ya ilmu, unaona ngojea niache. Sasa Imamuna Shafi'i anasema tajarra lidhulli ljahli tula hayatihi, ataonja ujinga wa maisha yake yote na uchungu wake. Tujitahidini sana kuvuta subra na tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu kutafuta ilmu, kwani hawa mabwana waliokwenda huko Moroko hivi sasa wako katika tabu, wanaonja uchungu wa ilmu, wanauonja kwa sababu wote waliokwenda huko, wengine wanawake wawili, wengine watatu, wengine wanamke mmoja mmoja, na wana kazi zao hapa za kuingizia pesa, lakini wameziacha kwenda kutafuta ilmu muda wa miaka 3. Hawa wamekubali kuonja tabu na uchungu wa ilmu saa moja. Sasa hawatojuta maisha yao yote hawa. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana kutafuta ilmu, kwani ilmu ndio inayofanya nchi yetu hii iko katika amani. Mpaka leo kunaendelea na mabaraza ya bunge, wale wabunge wanajadili kule jinsi ya kuiendesha hii nchi yetu mpaka tuwe na salama na amani katika sekta aina mbalimbali. Yote hayo ni ilmu. Imamuna Ali karramallahu wajhahu, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anazungumza, annasu mauta, watu wote wamekufa, wa ahlul ilmi ahya, lakini watu wenye ilmu wako hai shekhe, sio wenye kufa. Watu wote wamekufa, watu wenye ilmu wako hai kwa sababu mambo yao yote yanaenda. Lakini ukiwa hohe hai shekhe, ukishakufa tu watu wamekusahau, huna jambo, huna lolote. Kama watu watakukumbuka, watakukumbuka na maovu yako na kukucheka tu na kunyusa tu, umeshaona eh? Lakini watu wenye ilmu wanaombewa dua na watu wanatamani watoto wao wawe kama wale.